Alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sauti yako iko chini ndugu yangu, nani unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Salum hapa kutoka Tabora. Na swali nahitaji kuuliza kama mawili hivi.
Naam, shekhe kutoka Tabora, karibu.
Asante. Swali langu la kwanza linauliza hivi: mwanadamu anapozaliwa riziki yake inakuwa imeshaandikwa, lakini katika mafundisho tunafundishwa kwamba tuwe tunasoma zile nyiradi za asubuhi na jioni, pia kuna dua mbalimbali za kusoma, hasa kuzuia yani vijicho vile ambavyo vinaweza vikasababisha yani riziki kuto kumsogelea mwanadamu kwa wepesi, yani kumfanyia mwanadamu vijicho ili riziki yake iwe mbali na iwe mwanadamu, ambayo vijicho hivyo vinaweza vikasababisha maradhi au labda vikasababisha misukosuko katika maisha, kupelekea kwamba riziki yake ikawa ngumu.
Ndio.
Je, sasa swali langu linakuja hapa, kama mwanadamu huyu riziki yake imeshaandikwa na hakuna kiumbe chochote kinachoweza kuizuia hii riziki, kwa nini tunasoma zile nyiradi kwa ajili ya kuzuia hivyo vijicho na mitihani mingine? Swali langu namba 2 linasema hivi. Halo?
Nakusikia, endelea shekhe wangu, nakusikia vizuri.
Naam, swali langu namba 2 linauliza hivi: kama riziki ya huyu mwanadamu imeshaandikwa, sasa vipi kwa wale ambao wanaokula rushwa?
Ndio.
Au unakuta mtu mwingine anatafuta labda kazi, lakini katika ile kazi anaombwa labda chochote kitu. Je, kile anachokitoa yule mtu kumpa yule mtu mwingine, je, yule anayepokea kile kitu ili ampe huyu mtu kazi, ndio riski yake inakuwa imepita mikononi mwa huyu mtu kwenda kwa yule?
Nimekupata vizuri sana.
Kwa maswali yangu ndio hayo Sheikh.
Inshallah shekhe, umekupata vizuri.
Sawa, shukrani.
Shukran, tutakujibu. Endelea kufuatilia Africa TV.
Sawa, asante.
Shukran. Ndugu yangu Salim kutoka Tabora ameuliza maswali magumu sana Sheikh Salim, lakini muhimu sana. Nitajibu kwa mukhtasar. Kuhusiana na swala la riziki na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafundisha dua Waislamu kuomba ili wahifadhiwe na Allah subhanahu wa ta'ala na shari za shaitani na watu waovu na vijicho na hasadi, lakini yeye akaviambatanisha na riziki ili riziki zao zisije zikatetereka. Hizi dua ni shamil ndugu yangu, dua hizi zimekusanya kila kitu, sio habari ya riziki tu peke yake. Na mtu kuomba aepushwe na hasadi, aepushwe na aini, aepushwe na shaitani, si kwa sababu tu kwamba riziki yake itakuwa ngumu, bali kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakamtokea mwanadamu akipatwa na vitu hivyo. Lakini sasa ndugu yangu amesema sasa kwa nini tunasoma dua hizi wakati mwanadamu huyu ameshaandikiwa ameshaandikiwa riziki yake? Sasa kwa nini sisi tunasoma dua hizo? Au yani riziki imeshaandikwa, mwanadamu atapata riziki yake aliyoandikiwa. Sasa tuna wasiwasi gani mpaka tuanze kusoma dua kwamba tutapatwa na kijicho afu riziki zitaondoka? Ndio hivyo, kwanza ujue kwamba hizi dua sio kwa ajili tu ya riziki. Dua hii ni kwa ajili ya maisha yako yote kwa ujumla wake. Lakini kitu kimoja ndugu yangu ambacho unatakiwa kukifahamu ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameumba wema na ameumba na ubaya. Vyote kaviumba yeye, ingawa hapendi uovu, anapenda wema, lakini ameviumba yeye, ameumba uovu na wema, na akatubainishia huu ni uovu, huu ni wema. Sasa kuna watu kwa kutumia ile khiari yao ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, wanachagua uovu. Sasa anapofanya uovu anakufanyia wewe, anapokufanyia wewe, wewe ngao yako itakuwa ni nini? Wewe unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye aliumba huo uovu na akawaumba hawa watu ambao ni waovu, akulinde na hawa watu na uovu wao, akulinde na vijicho vyao, akulinde na hasadi zao. Kwani kwa mujibu wa mafundisho ni kwamba Muislamu anaweza kupatwa na uovu wa mtu aliyefanya uovu, ikawa kwake tu ni mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama unavyosema kwamba kila kitu kimeshaandikwa, hata suala la wewe kupatwa na uovu fulani nalo pia limeandikwa, lakini aliyeandika ni Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye anayeweza kubadilisha ama kufuta pale alipoandika. Sasa unamuomba yeye, ya Rabbi, niepushe na uovu wa huyu mtu. Kama uliandikiwa huo uovu, basi Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kukuondoshea huo uovu usikupate tena baada ya wewe kumuomba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha dua mbalimbali za kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na mambo mbalimbali ambayo sio mazuri. Lakini pia ametufundisha dua ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala mambo mbalimbali yaliyo mazuri tuyapate, pamoja kwamba tunaamini kwamba haya yote yameandikwa, lakini kuna shida gani ndugu yangu kumuomba Mola wako jambo jema ambalo tayari ameshakuandikia, lakini ukamuomba, unaonyesha unyenyekevu wako kwa Mola wako kwamba ya Rabbi nijalie riziki, ya Rabbi nikunjulie riziki yangu, ya Rabbi nijalie watoto. Lakini unajua kwamba Allah mia kama ameniandikia kupata watoto nitapata tu, lakini bado unamuomba kuonyesha unyenyekevu, kuonyesha uhitaji wako kwa Mola wako. Hili ndugu yangu wala halipingani na maandishi hata kidogo. Na masala ya watu kutafuta riziki ambayo tayari imeshaandikwa, haya ni maagizo kwa wanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala katika mafundisho mbalimbali ndani ya Qur'an na mafundisho ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, tumefundishwa sisi Waislamu kuihangaikia riziki pamoja na kuamini kwamba tayari imeshaandikwa, lakini tuihangaikie. Kitu kimoja ambacho ndugu yangu natakiwa kukifahamu, riziki imeshaandikwa. Sasa wewe unatakiwa ufanye sababu ya kuipata ile riziki. Sababu sasa, ziko sababu za halali, ziko sababu za haramu. Hapa wewe yoyote utakayochagua, ukichagua sababu ya halali utaipata riziki yako ulioandikiwa, ukichagua sababu ya haramu utaipata riziki yako ulioandikiwa. Lakini maadamu umechagua sababu ya haramu utapata madhambi pamoja na riziki yako uliyoipata. Ukichagua sababu ya halali utapata thawabu kwa kule kuchagua sababu ya halali na riziki yako utaipata. Kwa hiyo mtu anayekula rushwa huyu amechagua sababu ya haramu ya kutafuta riziki yake aliyoandikiwa na Mola wake. Kwa hiyo ataipewa riziki yake ile ile aliyoandikiwa, lakini atapata madhambi kwa sababu amechagua sababu ambayo ni ya haramu. Mtu anayeuza vilevi hali kadhalika, mtu anayekaba watu hali kadhalika. Hawa wote wangeitafuta riziki yao kwa sababu za halali, wangeipata riziki ile ile ambayo wameipata kwa njia za haramu. Hii ndio falsafa ya riziki katika Uislamu. Kazi tunazofanya, mambo yote tunayofanya katika utafutaji wa riziki, hizi ni sababu tu, na sisi tutahukumiwa kwa sababu tulizozichagua, sio kwa riziki tuliyoipata. Sababu riziki uliyoipata tayari umeshaandikiwa na unaipata kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuandikia. Lakini umeipataje? Umeitafuta kwa njia ya haramu, utapata madhambi kwa sababu umechagua njia ya haramu. Nafikiri ndugu yangu Sheikh Salum hapo Tabora utakuwa umenielewa. Kama kuna bado kuna vitu vimebaki, utanitafuta, utatafuta tena nafasi kwenye kipindi kingine.